Naitwa Eneki Isakila. Kiujumla tumepatwa na mshtuko sana. Kwa upande wangu nimeshtuka kwa sababu alikuwa ni mwalimu wetu na yani ni mtu ambaye alikuwa akifahamika na watu na pia alikuwa yuko akijumuika pamoja na watu wengi. Kwa hiyo kiujumla mimi mwenyewe nimeumia kutoka ndani ya moyo wangu. Ni vingi ambavyo tumejifunza kutoka kwake kutokana na ustadi wake wa ualimu katika kufundisha kwaya nyingi. Na imani ni wengi sana ambao wamejifunza kutoka kwake. Na mimi pia ni mmoja wapo, nimejifunza mengi sana.
Kitu muhimu ambacho waimbaji wanapaswa kukiiga kutoka kwake ni kitu gani?
Natamani waige ule ukarimu ambao alikuwa nao na ule moyo ambao alikuwa nao yeye Fredi kama Fredi. Lakini yani ni kila mtu anakuwa na kitu chake. Kwa mwingine hawezi akamfikia Fredi, ila atatamani kuwa kama Fredi.
Mimi naitwa Harris Nkala, nimetokea mkoa wa Arusha, ushirika wa Arusha Mianzini pale.
Kwa ghafla, kwa haraka haraka ulivyopokea taarifa za kifo cha Mwamakula, ulijisikiaje kwa ghafla?
Kwa kweli sikuamini yani sikuamini yani, jamaa ameniuma moyo sana. Sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, amenifundisha kazi nyingi sana. Hata kipaji changu amekikuza yani. Kwa kweli sikuamini kabisa. Imeniuma.
Unamzungumziaje yeye kwa fupi?
Maamuzi ya Mungu ni magumu sana, yani ya kikatili, yani naweza tukihoji sana tunaweza tukakosana na Mungu tu, kumwachia Mungu sivyo.
Mwamakula amegusa kwaya nyingi na sehemu mbalimbali, mikoa tofauti tofauti. Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa sana kwenye moyo wake?
Ni huduma ambayo alikuwa ameibeba. Alikuwa amebeba huduma ndani yake. Kulikuwa na huduma. Mwamakula ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu alitupa. Kwa kweli utunzi wake, tungo zake za nyimbo zilikuwa zimeshiba mashairi yani. Kwa hiyo kumpoteza yeye ni pengo kubwa sana la kanisa Moravian na kwaya zingine.
Ukiwa kama mwalimu mwenzake, una kipi ambacho umejifunza kutoka kwake na unatamani walimu wote muendelee kukifanya hicho kitu?
Nikiwa kama mwalimu mwenzangu, alikuwa mwalimu mwenzangu, yani ni unyenyekevu, kujifunza unyenyekevu na jinsi alivyokuwa anafanya huduma kwa unyenyekevu. Ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza, tuvichukue kutoka kwake.
Kwa jina naitwa Angel Amri Nkeka, natokea ushirika wa Itua, naimba vijana kati, naitwa Inueni Kwaya. Nimeguswa na huu msiba wa ndugu yetu Fredi Mwamakula, hasa zaidi huduma yake, kibali alichopewa na Mungu kumtumikia. Natamani hata mimi ningekuwa na kibali kama chake.
Kitu gani ambacho kwenye kwaya yenu umefaidika zaidi kutoka kwake?
Kitu kikubwa tulichofaidika kutoka kwake, tumejifunza muziki, tumejifunza upendo, tumejifunza na jinsi ya uongozi na kumtumikia Mungu.
Neno lako ni lipi sasa kwa vijana mbalimbali au walimu mbalimbali ambao walikuwa ni nafasi moja Fredi Mwamakula?
Neno langu moja kwa walimu wote wa idara tofauti wanaomtumikia Mungu, wawe na waige kitu ambacho alichokuwa anakifanya Fredi Mwamakula. Fredi Mwamakula alikuwa ni mtu wa kujitoa, alikuwa hajali mjini wala vijijini, yeye alikuwa anaenda anatumika alikuwa hana gharama wala hahitaji, yani alikuwa anafanya kazi ya Mungu kama sadaka. Kwa hiyo walimu nao wajitoe kwa hiki kitu alichokuwa anakifanya Fredi, waweke alama nao pia.
Kwa jina naitwa Vladimir Ngamanya Mwakyoma. Mimi ni mwalimu wa kwaya Efata, ushirika wa Uhuru. Ukweli ni siri kubwa sana kumzungumzia Fredi Mwamakula, hasa kwa mimi binafsi ninahisi kama nimepigwa na fimbo ya utosini. Najua katika tasnia ya mziki kwa muda mrefu nilikotoka naye tukiwa watoto, tunapokuwa, tunapobadilishana karama, tunapofundisha kwaya mbalimbali, tunapofundisha timu za kijamii, hadi sasa tumekuwa watu wazima, tukaamua tutulie, tuijenge kwaya ya Efata tukiwa tena wawili. Sasa kabla malengo hayajatimia, mipango ya Mungu ndio inatudhihirishia haya. Binafsi imeniuma sana.
Tumeona msafara mkubwa kutoka Dar es Salaam, kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania ikija kumsindikiza Mwalimu Fredi Mwamakula. Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kimejificha zaidi kwenye moyo wake?
Fredi alijaliwa kuwa na taaluma ya kuandika nyimbo, na mara nyingi nilipokuwa nakuwa naye Alikuwa mwandishi mkubwa sana wa nyimbo. Kwa hiyo baadaye tulivyoanza kuonekana kwenye timu kubwa kama ya Efata, kwaya nyingi Tanzania zikamfahamu hasa kupitia wimbo wa Mafarakano. Kutoka pale akawa anaandika nyimbo mikoa mbalimbali, timu mbalimbali hususan ya Arusha, Tabora, Kigoma, Kagera na maeneo mengine mengi ambayo nilikuwa nikipita mimi kuziangalia zile kazi. Nchini Tanzania amemaliza, akaenda Kenya, Uganda. Tumeenda Kenya, Uganda na Zambia tukiwa wawili. Baadaye tukafanya kazi zingine Ulaya. Kwa hiyo uandishi wa nyimbo zinazoishi ndio tafsiri ya umati unaouona. Lakini pia amejaliwa kuwa kiongozi anayethubutu. Mara nyingi amekuwa akilianzisha jambo gumu, lakini mwisho wa siku unakuta Mungu anamshika mkono na anafanikiwa. Kwa umati huu unaouona huu, wengi wameguswa na huduma yake. Asilimia 80 au 90 ya umati unaouona huu, wengi wanaishi na nyimbo zinazoishi ambazo aliandika yeye katika timu mbalimbali, makanisa mbalimbali, akiwa ya Moravian, Pentecost, Assemblies, Roma, hajaacha kanisa mpaka Anglican. Wamekuwa ni watu Baptist, umeshuhudia mwenyewe hapa. Wamekuwa ni watu ambao wanaishi na nyimbo zinazoishi. Unajua kuandika nyimbo ni ujumbe wa Mungu unaoishi. Ndugu yangu alijaliwa kipaji kikubwa cha namna hiyo.
Kabla ya mauti haujamkuta, labda kitu gani ambacho ulibahatika kuongea naye kwa mara ya mwisho?
Kwa mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya Alhamisi majira ya saa 10 jioni kabla hajahamishwa kwenda Muhimbili. Aliniambia maneno mawili. Moja, aliniambia tumekuwa wote tumetembea wawili kama mguu wa kushoto na mguu wa kulia, tumefanya huduma pamoja, ila kuna siku tutatawanyika hapa mjini, kila mtu na safari yake. Naomba niombee, ninaumwa sana. Naomba uniombee, ninaumwa sana. Nikapokea ule ujumbe wakati na utafsiri mbele za watu, ndo tukapata message ya kwamba amehamishwa na ambulance kwenda Muhimbili. Hayo ndio alikuwa maneno yake ya mwisho akiniaga ndugu yake. Tunashukuru, lakini mwisho wa yote tunamheshimu Mungu. Kazi ya Mungu mara nyingi haina makosa.